Hii inaweza kuwa ni kumbukumbu ya Esther Bulaya kwa zaidi ya miaka kadhaa toka akiwa mdogo alipopotelewa ama alipoondokewa na wazazi wake wawili bado akiwa masomoni. Na ndio maana leo hii Januari 3, 2026 amewakutanisha watoto zaidi ya 200 kwa lengo la kuwasaidia ama kuwapa mahitaji ya wanafunzi wanaotarajiwa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2026 ambao wanatoka katika mazingira magumu. Kupitia programu yake ya Bulaya Community Education Program, anasema atawasaidia watoto zaidi ya 500 kila mwaka kwa miaka 5 ya uongozi wake.
Leo nimezindua programu yangu ya kuwasaidia watoto ambao wazazi wao hawana uwezo, wamefaulu kwenda kidato cha kwanza, wameshindwa kuwanunulia vifaa vya shule, wenye uhitaji kwenye kata zote 13. Ninapozungumza hivi ni wameshafika watoto zaidi ya 250 na nimetumia zaidi ya milioni 41 na hii programu inaendelea. Kwa hiyo najua pia mwisho wa siku itazidi, na programu yenyewe inaitwa Bulaya Community Education Program. Kwa hiyo nimeanza na Mwenyezi Mungu akinijalia ni zoezi endelevu. Wazazi siku zote wamekuwa wakipata shida pale mtoto anapoanza shule, kwa sababu mahitaji ni mengi kuliko na anayekuwa kidato cha pili na cha tatu. Na jimbo langu wapo watu ambao wenye wahitaji kwenye kata zote. Mwanzo mimi nilisema naanza na watoto 100, mahitaji yakawa makubwa. Sina namna kama mbunge, lakini kama mama, lakini na mimi pia nimepitia hizo changamoto. Nilifiwa na wazazi nikiwa mdogo, lakini sasa mimi baba yangu mkubwa, shangazi zangu wakanisaidia kufika hapa nilipo, lakini wao hata hizo familia zingine hazina uwezo. Kwa hiyo kama mwakilishi wao, kama mama ambaye naguswa na watoto waliofaulu, ni kuhakikisha wanaenda shule, na nimewapa mahitaji yote: mabegi, uniform, tracksuit, sweta, mathematics set, soksi, viatu, rimu, kila kitu, na madaftari ni kaunta buku zile ambazo zinahitajika. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, watoto leo wamepata tabasamu, na tunaishi kauli ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba hatamani tu kuacha majengo, kuacha shule, anataka pia uache na tabasamu kwa wananchi. Na hii inaendana na kauli yake, kazi na utu. Utu ndio kama huu, kuwajali watu ambao wasiojiweza, ambao wanatamani kufanya kitu lakini wanashindwa.
Sasa hii inaweza kuwa ni kumbukizi kwa kuwa uliwahi kuwapoteza wazazi ukiwa bado na umri mdogo. Ndio maana labda pengine baada ya kukaa ukaja na hiyo idea ili pia uwashike mkono watoto wanaopitia mazingira hayo pengine au ya kufanana hayo.
Kwanza sijaanza hivi mimi, hata kwenye vituo vya watoto yatima nafanya sana. Ukiangalia Christmas nilienda kwenye kituo cha watoto yatima St. Francis nikawapelekea mahitaji wale ambao wako pale kata ya Guta, lakini vile vile nikaenda magereza. Kwa hiyo ni vitu endelevu, si tu kwa sababu pia nimepoteza wazazi, yes, nimepita hiyo njia naijua, lakini vile vile kuwatendea watu wema ni wajibu wetu kama Watanzania. Lakini kama kiongozi ni kuonyesha njia. Kiongozi wewe lazima utengeneze yani unakuwa watu wana matumaini na wewe. Yani mtu anapokuwa na matumaini na wewe, mshike mkono kwa kile ambacho anatarajia kukipata kwako. Tuna wajibu wetu wa kuwasaidia watu wetu, tuna wajibu wa kuongoza, tuna wajibu wa kutendeana mema kama Watanzania ili kutengeneza jamii yenye upendo.
Okay, na malengo yako pengine ni kufikia watoto wangapi ya uongozi wako kwa miaka 5?
Sasa siwezi nikasema kwa sababu inawezekana wakaongezeka zaidi, na nataka mwisho wa siku inaweza ikawa ni foundation kubwa ikatanuka, si jimbo la Bunda mjini tu, ikaenda kuwashika na maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ni kweli mahitaji ni makubwa. Sitaki kujifunga kwenye wigo labda ni hawa tu, sababu kipato au kila siku Mungu anaweza leo akakujalia, kesho asikujalie, labda wakawa wachache au, lakini kama nimeanza hivi naamini Mwenyezi Mungu atanijalia nipambane kila mwaka iongezeke.
Lakini kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Bunda, hususan wananchi wa halmashauri ya mji wa Bunda, kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Bunda mjini kwa tendo hili ambalo Amelifanya ambalo linakwenda kuwa historia kubwa katika halmashauri yetu ya mji wa Bunda na jimbo la Bunda mjini. Naomba tumpigie makofi mengi sana. Ni mara chache kusikia haya yanafanyika kwa viongozi ambao sisi wananchi tumewachagua wakatusemee kwenye serikali yetu. Hatutaki kuona mwanafunzi aliyefaulu darasa la saba kama hawa ambao mheshimiwa mbunge amewafanyia taratibu nzuri za kuanza masomo hayuko darasani. Sasa nije nione kwenye mtaa wako, kwenye kijiji chako, kwenye kitongoji chako, mtoto atakaye shule hayuko shule, tutabanana, kwa sababu mheshimiwa mbunge ameonyesha njia kwa kutoa rasilimali. Nitakuwa mkali kwa hili kwa sababu hakuna sababu, kwa sababu serikali imerahisisha na mheshimiwa mbunge ameunga juhudi za serikali kwamba mlezi mtoto hana uwezo, vifaa vile pale. Sasa itokee mtu kapata kifaa hapa, kapata daftari hapa, anatoka hapa anaenda kuuza, mtoto anaendelea kukaa nyumbani. Mtupeni orodha hiyo ili tufuatilie thawabu ambayo amekirimiwa na Mwenyezi Mungu, mtakuwa mnaiharibu.